There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who
Perani ni sehemu ya Lungalunga, eneo ambalo linapatikana katika kaunti ya Kwale, na ni kanisa ambapo linapenda Mungu. Nimesema hear your God. Unajua hapa Kiswahili yenu iko sawa. Hear your God. Sikia Mungu wako. Sikia Mungu wako. Sema naenda kusikia Mungu wangu.
Naenda kusikia Mungu wangu.
Naomba ufungue na mimi kitabu ya Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu ya Torati ni 5 hapo kutoka mstari wa 27. Enenda karibu wewe ukasikie yote atakayoyasema Bwana Mungu wetu, ukatuambie yote atakayokuambia Bwana Mungu wetu, nasi tutayasikia na kuyatenda. Haleluya. Hawa ni wana wa Israeli wanaozungumza, na walikuwa wanamzungumzia Musa ambaye Mungu alikuwa amemchagua kama kuhani wa wakati. Sema kuhani wa wakati.
Kuhani wa wakati.
Kuna yule kuhani Mungu anakuwekea kwa wakati fulani aweze kufanya huduma na wewe, ili aweze kufanya mambo yako ikapokelewe na Mungu. Na wakati unafika anakuletea mwingine na mwingine na mwingine. Ninataka kuzungumza nawe siku hii ambapo ni Sunday ya kwanza mwaka huu wa 2022. Kuna yale yamepita, kuna wale kuhani umekuwa nao, kuna heshima umekuwa umewapatia, kuna mazungumzo umekuwa nayo na Mungu wako, na kupitia wao kama rafiki wa karibu wamemlilia Mungu. Ninakuja kukutia nguvu na kukuambia wewe unayetambua madhabahu, nguvu za kutambua madhabahu zitakutetea kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka kufungua akili yako. Huenda kuna kitu hukujua siku ya leo, Mungu akusaidie uweze kukifahamu. Wana Israeli ni mambo mengi waliona Mungu akitenda kupitia Musa. Ni madharau mengi waliofanya, lakini Mungu hakuwasahau. Kwa maana yule aliyemchagua kuwaongelesha, kuongea kwa niaba yao, wakati wote alivyokuwa akienda kwa magoti, Mungu alikuwa anawasikia. Sema amen.
Amen.
Na ndipo hapa sasa wakaona mambo yameharibika. Yale wanayosikia ni kama yanazidi kuwa na uwezo. They had power beyond their capability. Na wakatamani kujua zaidi kutoka kwa Mungu. Kwa maana wakati mtumishi alikuwa anakaribia ule mlima, alikuwa anawaletea ujumbe, na ujumbe uliokuwa wa wakati. Sema ujumbe wa wakati.
Ujumbe wa wakati.
Na ndipo tunaposoma Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 27, inatuambia ya kwamba wana wa Israeli walipenda Musa aende asikie zaidi kwa Mungu. Na ndipo hapa akasema, enenda karibu wewe ukasikie yote atakayoyasema Bwana Mungu wetu, ukatuambie yote atakayokuambia Mungu wetu, nasi tutayasikia na kuyatenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa tayari kutenda yale Mungu atakayoyatenda. Sijui ni yapi Mungu anayeenda kusema mwaka huu 2022. Sijui ni nini Mungu anazungumzia biashara yako. Sijui ni nini hiyo wewe maono yako na unasikia Mungu sauti amenena. Sijui ni maono gani uko nayo kwa mwaka huu. Sijui ni yapi uliokuwa nayo mwaka uliopita na ikutimika. Lakini Mungu anasema ni Mungu wa another chance.
Amen.
God is God of another chance. Na huu
Amen.
Tayari kutenda.
Amen.
Sema mimi niko tayari kutenda yale Mungu atasema.
Niko tayari kutenda.
Na niko hapa kukwambia anaenda kufanya mambo ya ajabu usiyoyaona tena.
Amen.
Mungu anaenda kukuweka kiwango nyingine usiyoona katika maisha yako.
Amen.
Mungu anaenda kupanua mipaka yako kuwa kiwango hujawahi tena. Na akatende hayo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Lako ni kufungua moyo wako, lako ni kusikiza Mungu, lako ni kusikia na kuhani wako wa wakati ni nini ambayo Mungu anatenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wacha nikwambie,